Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, mambo ni moto kweli kweli. Ni kwamba bibie ZUCHU amefanya screen record wakati anazungumza na Diamond Platnumz kuhusiana na lile sakata ambalo limeibuka hivi karibuni. Maana tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU bwana, mapema kabisa alianza kueleza jinsi gani ambavyo amechukizwa na kitendo cha mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la ambayo anafahamika jina lake alilihifadhi kwanza, alikuwa anaitwa A, yani jina lake lilikuwa linaanza na herufi A, yani initial name inaanza na herufi A, ambapo watu wakaspeculate kwamba hiyo A bwana huenda akawa ni Aaliyah, kwa sababu Aaliyah bwana inasemekana kwamba hapo zamani alikuwaga kuna hizo rumors ambazo zilikuwa zimesambaa kwamba alikuwa na mahusiano na Diamond low key. Kwa hiyo basi ZUCHU alivyoandika kwamba "I just don't understand why someone will call a married man usiku wa manane, like very very late in the night, don't you know he has a wife?" Yani kwamba ZUCHU alikuwa analalamika kwamba anashindwa kuelewa kwa nini mtu anaweza akampigia mume wa mwanaume wa mtu usiku wa manane kama vile hujui kwamba ana mke. "If you know your name start with A, I see your calls, stop calling my husband." Yani kama unajua ni kwa unatakiwa ujue kwamba ninaona simu zako jina lako linaanza na A, acha kumpigia mume wangu. ZUCHU aliandika hivyo katika ukurasa wake wa Instagram. Kutokana na hiyo kusema kwamba mtu anayempigia simu usiku wa manane mumewe jina lake linaanza na herufi A, moja kwa moja watu wakajua kwamba oho, hapa bwana anakuwa anamzungumzia Aaliyah, kwa sababu inasemekana kwamba hapo awali kulikuwa kuna hizo rumors ambazo zilikuwa zimesambaa mtandaoni kwamba Aaliyah alikuwa na mahusiano na ZUCHU kabla ya kuwa na mahusiano na Diamond. Ni vitu ambavyo vinasemekana, you understand? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hivyo alivyosema tu kwamba jina linaanza na herufi A, watu wakajua oho, hapa bwana atakuwa anamtupia vijembe low key bidada huyo ambaye ni Aaliyah. Sasa basi, kutokana na hiyo issue, ZUCHU ameamua kuja ku clear the air, kuweka vitu sawa kwamba huyo mwanamke ambaye jina lake linaanza na A, watu wameshaanza kumuhisi kwamba ni Aaliyah, lakini sio Aaliyah, kwa sababu Aaliyah alishaanza kumind, maana watu wengi sana walikuwa wanaenda kucomment katika ukurasa wake wa Instagram wakiwa wanamwambia kwamba ZUCHU amesema acha kumpigia simu mumewe usiku. Aaliyah mpaka akawa anatukana baadhi ya watu kwenye comment section. Hivyo basi ZUCHU kuepusha mzizi wa fitina, ameamua ampigie simu Diamond Platnumz video call na kusema kwamba huyo mwanamke jina lake ni Amanda. Kwa hiyo sio Aaliyah. Alivyosema A aliona kwamba imeibua controversy, kwa hiyo akaamua clear the air kwa kumpigia Diamond na kumwambia kwamba kuna mwanamke jina lake linaitwa Amanda, amekuwa akikupigia simu non stop, yani kila nikikata anapiga, kila nikikata anapiga. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemkera ZUCHU, kwa hiyo akampigia Diamond. Sasa Diamond wakati anapigiwa simu hiyo na kuulizwa hizo issue, Diamond akawa kila akiulizwa stori za Amanda, huyo bidada anaganda, yani anajifanya kama vile kuna tatizo la network. Then ZUCHU akileta story nyingine fresh, wanaongea, akigusia tena Amanda anaganda tena Diamond. Kwa hiyo ZUCHU akawa ameshajua kwamba Diamond hataki kuexplain kile kinachoendelea kumuhusu yeye na huyo Amanda. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo katika video call ambayo alikuwa anazungumza na Diamond, ZUCHU ameivujisha katika ukurasa wake wa Instagram na mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, lakini kwa namna moja au nyingine ame clear the air kuhusiana na zile rumors ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba ni Aaliyah ndiye ZUCHU aliyekuwa anamzungumzia, kumbe sio. Kwa hii video call basi imekuja kuweka mambo sawa. Sasa nataka hapa umsikie jinsi ambavyo ZUCHU alivyokuwa anazungumza na Diamond Platnumz. Na ZUCHU bwana amemsave Diamond jinsi ambavyo ZUCHU amemsave Diamond, amemsave ruhi wangu, amemsave mume wangu ruhi wangu, my ruhi, sijui kitu kama hicho. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii video call iliyovuja ya WhatsApp ni kwamba imemake headline kupitiliza huko mtandaoni, kila mtu sasa hivi analizungumzia hilo swala. Mambo mengi sana yameibuka, comment ni nyingi, page ni nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. So bila kupotezea time, hebu sikiliza hapa kilichotokea. Huyu ni ZUCHU alivyokuwa akimpigia simu Diamond Platnumz kumconfront kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu hii story bwana imetrend mpaka Kenya.
Hey,
Umependeza.
asante, naenda kwenye show.
Unamaanisha sasa how is it?
Yeah, It's packed.
I mean,
Mm, no.
Do you like the chain?
Yes, I like your outfit.
Record. How's it going?
Shwari, so I wanted to call you to ask you about something.
What is
Yesterday night, tulipokuwa tumelala, somebody called Amanda was calling, calling. Do you know those people who are calling ambao ukikata, you're declining, they still keep calling. Her name was Amanda. So I wanted to ask you on your phone, who is Amanda? You know what I mean?
Ah, sidhani kama sielewa.
On your phone yesterday night, we were sleeping. Somebody named Amanda was calling your phone. Like calling, calling, calling. Hata niki decline, she kept calling back.
Unipigia mimi?
Yes. So who is Amanda? Is it network?
Yeah, so hapo bwana Diamond alikuwa anajifanya ameganda kama vile network inasumbua.
Babe.
Hey, Unasikia?
By the way, I was asking you who is Amanda? Who is
Kwa sababu unaelewa tena Diamond alikuwa hataki kuelezea hiyo situation, kwa hiyo ndio maana akawa kama vile anaganda kwa namna moja au nyingine.
Yes. So who is Amanda? Is it network? Hello, unanisikia? Babe.
Hey, Unasikia?
By the way, I was asking you who is Amanda? Who is that Amanda?
Amanda gani?
The one that was calling you. You know Amanda gani?
What are you talking about? Keli sielewi.
There is somebody named Amanda kwenye simu yako and kuna hadi love emoji. You can't hear me? Hello? Hello? Is it network? You shaped your eyes, so I know it's not network. Fumbo amenipa pesa, asante.
Amekupa hela?
Yeah, nimepata leo.
Sawa. Ile tu kilikuwa nasingua nini, mshikaji wangu?
Umesikiliza nyimbo nilokutumia?
Basi. Nyimbo nimesikiza.
So who is Amanda?
Amanda gani, baby?
Who is
Unasikia hapo?
When it comes to Amanda, when I ask you about her, hunisikii. Nikikuuliza kitu kingine unajibu vizuri. When I ask you about her, you don't hear, you can't hear me. When I ask you about something else, you answer. Hello? Hello? You know what?
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bwana Diamond bwana amefanya mambo ya ujanja ujanja, akipigiwa wakati anapigiwa simu akiulizwa swala la Amanda anachuna, anajifanya simu imestuck, anaganda kama vile network inasumbua, akiambiwa mambo mengine anajibu. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo hapa Dvoice amefurahi, ameandika kwamba bwana, dakika za jioni mzee ameganda, ZUCHU kamgandua. Lakini pia vile vile hapa mtu mwingine anasema it's not network, it's Simba's work. Hiyo ni kazi ya Simba. Amanda na wakurogwa walai. Huyu ni Lulu White amekuja kuandika kwamba Amanda na wakurogwa walai. Maiwi Amanda ni wakurogwa. Huyu hapa amerudi tena Lulu White amecomment. Okay, MC Garabia anasema kwamba wewe aganda. Jinako Warawala anasema kwamba muuni unagandia kwa juu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa Chenjeo amesema wewe ganduka. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana mwenyekiti Diamond Platnumz keshatoa maelekezo ni kuganda tu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana utaniua bwana, mimi sitaki. Amecheka sana Mashalavu huyo. Kuna mtu mwingine anasema ila Amanda hana haya kweli kweli. Ehe, mambo hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Page mbalimbali pia zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana ZUCHU ameshare video huko akiwa anamzungumzia Amanda baada ya kumpigia simu Diamond. E bwana, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.